Ndugu zangu wa Tanzania, wote tumewasikia wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoa wito wa mwaliko kwa wazalendo na watu wote wenye kulitakia mema taifa letu kuhusu maandamano yanayofanyika tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Nitoe wito kwa Watanzania hususan vijana, ache hiyo siku tuahirishe shughuli zetu zote. Tukumbuke kwamba ajenda za mkutano huu zinajumuisha kila mtu. Kwanza ni miswada ile iliyoko bungeni isitishwe, serikali iondoe miswada ile ya marekebisho ya sheria ili turudi kujipanga upya kama taifa, tukianza kufanya ya msingi. Jambo la pili ni swala la ugumu wa maisha, na jambo la tatu ni swala la katiba. Marekebisho yale ya sheria yanatakiwa kuanza na kubadilishwa katiba. Kwa hiyo katika ajenda hizi sio ajenda za vyama, ni ajenda za Watanzania wote, wenye dini, wasio na dini, wakulima, wafanyakazi. Kwa hiyo kwa siku hiyo tujitahidi, hata kama wewe ni mtumishi wa umma, jitahidi kwa siku hiyo kutembea angalau kilomita 1 kusindikizana na wenzako wanaoandamana, ndipo uendelee na utaratibu mwingine. Tuhakikishe wote tunajumuika kuwaunga mkono wenzetu. Tutoke kwa ajili ya maandamano haya. Tengeneza bango lako dogo, weka ujumbe wako mzuri kwa lugha nzuri inayoeleweka, ili tuwaambie wenzetu kupitia nguvu za umma au nguvu ya umma kwamba nchi hii ni yetu sote, hakuna mwaliko katika taifa hili. Lazima tuheshimiane, lazima tufanye misingi, tufanye mambo kwa kuzingatia misingi yetu ya kisheria na kikatiba. Lazima tuhakikishe kwamba kila tunalolifanya linafanyika kwa maslahi mapana ya taifa letu. Jambo lingine ni swala la katiba mpya ambalo wote tupige kelele. Tunahitaji katiba mpya, katiba inayo address matatizo ya msingi ya Watanganyika, ya Wazanzibari na baadaye kwa Tanzania kwa ujumla. Tuna changamoto kubwa ambayo inatuhitaji wote bila kujali mipaka yetu ya kidini, ya kisiasa. Nilikuwa naomba mupuuze aina zozote za vitisho. Maandamano haya ni halali, yametoa taarifa, lakini mupuuze aina yoyote ya vitisho au maneno ya kukatisha tamaa, kwa sababu wajinga hawajawahi kuisha. Wajinga tutaendelea kuwa nao, tuendelee kuwaelimisha, lakini tujue hawatakwisha, wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kama Mungu ameweza kutuvumilia watu wa aina zote tukaendelea kuwepo, na sisi tuwavumilia wenzetu waendelee kuwepo na tuheshimu mtazamo wao. Ila sisi Watanzania, Watanganyika na Wazanzibari wenye mapenzi mema na taifa hili tuna wajibu wa kuzungumza kwa pamoja tarehe 24 ili tutekeleze haki zetu zilizoko katika ibara ya 8 ya katiba, na tuambie watawala kwamba wana wajibu wa kusikiliza sauti yetu, na wasiposikiliza sauti yetu hatutasikiliza sauti yao. Tujifunze kusikilizana, tujifunze kuvumiliana, tujifunze kuheshimiana. Kazi iliyopo mbele yetu ni kazi ya ukombozi wa pili, wa tatu kwa taifa hili. Ukombozi wa kwanza tulipata uhuru wa bendera mwaka 61. Uhuru ule ukatupelekea kutumia vibaya fursa na kila kitu kilichopo, ikiwemo kutokomeza aina ya siasa za vyama vingi zilizokuwepo. Lakini mwaka 92 tukarudisha uhuru wa kidemokrasia, lakini tukarudisha uhuru kwa msingi wa kuwa na siasa za chama kimoja. Sasa tunakuwa